Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big.
Mwenyekiti, jambo hili linawezekana likaonekana kwa level ya wilaya ni geni, lakini miaka yote ni utaratibu wa jimbo la Mbagala. Tunapokwenda kwenye vikao vya bunge, hasa vile vya bajeti, ni lazima niwaite wajumbe hawa ili tuzungumze pamoja, waniambie mambo yao maksusi, kwa sababu kama inavyofahamika, kazi ya mbunge si kwenda kusema maneno yake bungeni, kwenda kusema maneno ya wananchi wake waliomchagua. Na huwa napita kwenye vikao hivi, nikitoka hapa nashuka kwa mabalozi, nikitoka hapa nashuka kwa wananchi, kwa maana wanachama na wananchi kwa ujumla. Dhamira ya kufanya hivyo ni kupata maneno kutoka kwa hao ninaowaongoza. Kwa hiyo wakati nataka kwenda bungeni nafanya hivyo, lakini wakati nikirudi kutoka bungeni nafanya hivyo tokanayo na utekelezaji wake. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hivyo, nikaomba niongozane na kamati ya siasa ya wilaya ili mje kuwa mashuhuda kwa haya ambayo tumekuwa tukiyazungumza na tukibadilishana mawazo na wenzangu. Kwa hiyo mwenendo wa kikao hiki utakuwa ni mwenendo shirikishi sana, kwamba tunakumbushana, tunaelimishana, tunaelezana. Lengo ni kuhakikisha miradi yetu ya maendeleo inafikia pale tunapohitajika. Lakini kabla ya hapo, huwa kwanza tunakumbushana tulipotoka, tulipo na tunapotarajia kwenda. Sasa mwenyekiti, mimi nianze na sekta ya elimu. Mwenyekiti, katika sekta ya elimu, kata hii ya Mianzini ina shule tatu za msingi. Ipo shule ya Faraja, ipo shule ya Mianzini, ipo shule ya Maji Matitu. Ndani ya hizi shule, yale yaliyofanyika, wajumbe hawa kwa kila mmoja wao, wao wenyewe wanakuwa mashuhuda sana. Kama ingekuwa kipindi kile ambacho hatuna uongozi wa wilaya hapa tumefuatana nao, modality ya kikao chetu ilikuwa sasa nikiitaja shule ya Faraja, wao wenyewe wanasimama wanasema yaliyofanyika kwenye shule ya Faraja. Nikiitaja shule ya Maji Matitu, wao wenyewe wanasimama wanasema yaliyofanyika Maji Matitu. Kama lipo la ziada na waongezea, lakini sasa kwa sababu mko viongozi wa wilaya, tukienda kwa staili hiyo tutachukua muda mrefu sana, kiasi kwamba kikao kitachukua muda na hatimaye tutakuwa na mlolongo mrefu. Kwa maana hiyo, mwenyekiti, baadaye sasa wao wataelezea changamoto zilizobaki katika maeneo haya. Mwenyekiti, nikianza kwenye shule ya Faraja. Shule ya Faraja tumepeleka zaidi ya milioni 160 ambazo zipo fedha zimetoka katika mapato ya ndani, lakini vipo fedha zimetoka katika serikali kuu katika mifuko mbalimbali. Mwenyekiti, hapo Faraja yapo madarasa 9. Kama tunakumbuka, yalikuwa yapo madarasa 5 ambayo yalikuwa yako hatarishi sana, yanatarajia kubomoka. Tulifanya ziara tukakubaliana madarasa yale ni lazima yabomolewe ili yajengwe madarasa mapya. Kwa hiyo madarasa yale Lewa matano na madarasa mapya yamejengwa na nyinyi wote mashahidi. Lakini vile vile kuna madarasa mengine manne yamemaliziwa ambayo tulikuwa tumeanza kwa nguvu zetu wenyewe na michango mingine kutoka maeneo mbalimbali ikiwepo na mimi Mheshimiwa Mbunge. Lakini pia tumejenga matundu ya vyoo kwa thamani hiyo. Mchanganuo halisi wa gharama wa kila kimoja unapatikana katika utaratibu wetu wa kabrasha ambazo tunaposhuka katika matawi tunayakuta. Shule ya Mianzini. Shule ya Mianzini tumetumia milioni 163 ambayo tumejenga matundu ya vyoo 27, madarasa mapya 7, na kama mnakumbuka tulifanikiwa kujenga darasa moja kwa mfuko wa jimbo na kukarabati madarasa mawili kupitia fedha za mfuko wa jimbo. Bahati nzuri baadhi ya wanakamati waliofanya jambo hilo wapo na tumekwenda nao vizuri. Ndugu zangu, kama mnakumbuka kwenye shule ile ya Mianzini tulikuwa na changamoto la eneo kuwa na mibonde chini na juu, na mlinituma nilifanyie kazi swala hilo. Habari njema ni kwamba zipo fedha ambazo zitakuja kuongeza madarasa pale ambazo zitatokana na mapato ya serikali kuu. Maji Matitu tumepeleka milioni 136.8, yamejengwa madarasa 8, matundu ya vyoo 21 na ukarabati wa vyumba 8 pamoja na ujenzi wa uzio. Sote kama tunavyokumbuka hali ya Maji Matitu iliyopo, na hayo ndiyo yaliyofanyika. Lakini katika mwaka huu wa fedha tunatarajia kuongeza madarasa endapo tutajiridhisha maeneo yapo. Nakumbuka tumekuwa tukileta fedha, hasa fedha zinazotoka serikali kuu, lakini kutokana na kutokuwepo wa maeneo, basi tumekuwa fedha zile zikienda zikifanya kazi maeneo mengine. Kimsingi, mwenyekiti na wajumbe hawa, tatizo letu kubwa katika swala la elimu katika shule hizi nilizozitaja tatu, tatizo kubwa la kwanza ambalo linatuchanganya sana sasa hivi, shule hizi ziko mipakani, na kama zipo mipakani, kadri tunavyoziboresha basi wananchi kutoka Mkuranga wamekuwa wanazipenda na imekuwa kimbilio lao. Kwa kila ukiboresha, kila ukiongeza madarasa, shule zinaendelea kuzidiwa. Sasa nimelizungumza sana hili swala tukiwa pale bungeni, lakini kutokana na uhalisia wa nchi yetu kutengana kwamba nyinyi wa huku msije huku imekuwa ngumu. Kwa ndugu zangu, tuendelee kuvumilia, mambo haya yatakwenda. Lakini katika jambo jingine ambalo limekuwa changamoto kubwa sana, ambayo sasa sijui tutalipatia mwarobaini gani, michango mashuleni. Nikitembelea katika ziara nyingi, michango mashuleni imekuwa imezidi sana, imezidi sana sana. Kuna wanaotoa 200 kwa siku, kuna wanaotoa 1200. Sasa hili linatakiwa mwenyekiti ulitolee kauli yako, na hasa ukizingatia, yani huwezi ukenda bungeni ukazungumzia swala la michango mashuleni wakati sera inasema elimu bure. Utaonekana wewe mbunge hujielewi. Kwa hiyo hili ninaona bado liko ndani mwetu. Sasa ni namna gani kwa ngazi ya halmashauri itatusaidia kukomesha, ni jambo ambalo limekuwa likitusumbua sana. Shule ya sekondari tumepeleka milioni 491 katika shule ya sekondari ya Charambe ambayo yamejengwa madarasa mapya 19, Ofisi mbili za walimu tumepeleka pale na matundu ya vyoo. Lakini kwenye mfuko wa jimbo tulipeleka milioni 9 katika shule ile kuhakikisha inaboreka zaidi. Lakini pia sasa hivi zipo fedha tunaendelea kupeleka pale. Lakini mimi binafsi kama mbunge, dhamira yangu ni kuondoa tatizo la stationery katika maeneo yetu. Tumepeleka katika shule ile kompyuta 9, tumepeleka printer 1 na projector 1 katika kuhakikisha swala zima la stationery katika shule ile linatatulika. Mwenyekiti, hili lilikuwa ni juhudi zangu binafsi, na hata wale ambao walinifadhili walidhani nahitaji kwa matumizi yangu, lakini zilipokwenda pale shule, hata mwalimu alikuwa anashangaa hivi vitu vimetoka wapi. Kapiga halmashauri, maafisa elimu, sasa hatujui. Kwa hiyo wakazipokea wakavitunza. Baadaye ndio nikaja nikawaambia nimevileta kwa ajili ya kuhudumia hiyo shule ya sekondari ya hapo Charambe. Lakini mwenyekiti, tatizo linalotukabili katika shule hii ya Charambe, moja ya tatizo kubwa ni kama nilivyosema kule awali, shule hii nayo iko mipakani, na sababu ya wanafunzi wengi wanaotoka Mkuranga kuja kujiandikisha kwenye shule za msingi ni kwa kuwa eneo lile linalopakana na Mianzini karibu hakuna shule ya sekondari. Kwa tafsiri yake wanaona wakisoma shule za sekondari, shule za msingi za kule Mkuranga, wakati wanakuja kupangiwa shule za sekondari watapangiwa eneo mbali na eneo wanaloishi. Kwa hiyo ndio maana wanajijazia huku na hatimaye nayo wanajikuta hata shule ile ya sekondari ya Charambe nayo inaenda kuzidiwa sana. Nini tunatarajia kufanya? Wakati fulani unatakiwa kama mbunge kutafuta solution ya kudumu ya kutatua tatizo. Mwaka huu kwa mara ya kwanza nimewaombea fedha watu wa Mkuranga ili eneo lile linalopakana na sisi iweze kujenga shule ya sekondari, kwa sababu ndio nimeona ndio solution pekee ya kuondoa msongamano katika eneo hili. Hata ujenge shule 10 na maeneo hatuna, tafsiri yake ni kwamba kule watoto watakuja kusoma huku lazima. Sasa kama kiongozi lazima utafute ufumbuzi wa kudumu wa maeneo haya. Mwenyekiti, sambamba na hayo, zipo fedha za uboreshaji wa mashule makongwe, na ile nayo nimeitem kama shule kongwe, zimepitishwa katika bajeti ya mwaka huu na tunatarajia hizo fedha zitakuja kufanya kazi katika shule ile ya sekondari. Mwenyekiti, nije sasa kwenye afya. Mwenyekiti, hapa kituo cha afya cha Maji Matitu, jumla ya fedha zilizokwenda pale ni milioni 860 ambayo imefanya kazi mbalimbali ikiwepo kurekebisha shule ile na kituo kile cha afya katika jengo la mama na mtoto, jengo la upasuaji na majengo mengine ya wagonjwa magonjwa ya ndani. Lakini mwenyekiti, pia kituo cha afya kile kimepokea ambulance maalum ambayo itakuwa ina save watu wa huku. Japokuwa kwenye issues za ambulance, hata ikiletwa specific kwa kituo fulani cha afya, lazima iwe inatumika na vituo vingine, kwa sababu gari ile si gari ya mapambo ya kukaa ofisini, ni gari ambayo inawahudumia wagonjwa, na watu wameendelea kuridhika na katika taratibu zetu.
Za tunapokuja kwenye matawi sasa, wakati tunasoma into details taarifa hizi. Barabara, mwenyekiti, katika tatizo kubwa ambalo linaikabili jimbo la Mbagala ni barabara. Barabara zimekuwa zina changamoto nyingi, na bahati nzuri mwenyekiti, hakuna barabara itakayotajwa katika jimbo hili au kata hii mimi nisifahamu iko wapi na nisijue status yake iko vipi. Changamoto ya barabara imekuwa kubwa, na hapa katika haya ya nyuma unaweza ukazungumzia kikata, lakini tatizo la barabara ukizungumza kikata hakuna atakayekuelewa. Hapa nitazungumza kimitaa, baadhi ya barabara zinaingiliana. Nitaanza na mtaa wa Mianzini. Mtaa wa Mianzini kuna ile barabara ya Fokolet tuliijenga kwa mfuko wa jimbo na nguvu za wananchi, kwa maana wananchi walichota maji, walileta mchanga pamoja na kutoa nguvu kazi. Lakini pale tulikuwa kuna kidaraja, kidaraja kile tumekijenga kwa mfuko wa jimbo. Na mwenyekiti, mvua hizi zilizonyesha zimechukua madaraja yote yaliyojengwa na serikali, lakini yale madaraja ambayo tuliyasimamia wenyewe kwa asilimia zaidi ya 90 bado yanaendelea kuexist. Madaraja yote tuliyojenga wenyewe hakuna hata moja ambalo limeondoka. Zaidi zaidi kuna sehemu tukifika Chamazi tutazungumza, limekata udongo eneo la pili, lakini daraja bado lipo. Kwa hiyo niwapongeze wananchi, tulitumia utaalamu mkubwa na nguvu kubwa kuhakikisha madaraja yanajengwa. Lakini tumejenga barabara ya Takalai. Barabara hii tumejenga kwa awamu karibu tatu na tunaendelea nayo kuijenga. Tumejenga eneo kwa kutumia zege, tumejenga eneo kwa kutumia vifusi, lakini tumejenga eneo kwa kuunganisha zege na vifusi. Barabara hii ya Takalai tukiizungumzia, huo ni mtaa wa Mianzini. Sasa hapa tunazungumzia na mtaa wa Mponda, inatokea kule Kokoto. Kutokea Kokoto tumejenga jenga kule kwa zege, tukaja tukaanzia huku tukajenga. Jumla ya fedha ambazo zimetumika.